Funga yako ipo sawa, eh? Kwa sababu funga kwamba sababu kwamba nitakunywa maji, sio? Ukinywa kusudi huna funga, lakini madhali yanaingia yenyewe pasi na makusudio yako, funga utakuwa unayo. Madhali ndiyo kazi yako ya kutafutia riziki na ni kazi ya halali ile, kwa sababu hili tulilisoma katika wiki iliyopita, lakini bahati mbaya inaonekana wewe hukuwepo. Haifunguzi funga yako sheikh. Ama ukienda kule chini ukaona kiu kimenibana, acha mpige kidogo, hiyo itakuwa funga haipo. Ni sawa sawa na mtu aliyetapika. Mtu alifanyaje? Aliyetapika. Kutapika hakufunguzi suna, hakufunguzi funga kwa yule aliyekuwa dharaahu alqai'u, yamemshinda hakujitapisha. Lakini wamanistaqaa, atakayejitia vidole akajitapisha, funga hana. Sasa na atakayezamia kule akaenda akajinyosha maji kusudi, funga hana. Haya ni maneno tu ya mitaani shekhe, huwa yasemwa mtu asizamie, asioge mchana, akioga mchana maana yake mwili uko wazi, anafunguza. Ni maneno ya watu walio na njaa na walioshiba wengine. Masahaba radhiallahu anhu, ilikuwa siku za kiangazi, jua kali, walikuwa kila wakati wajimwagia mwagia maji. Kwani ibada unaletewa wewe kwamba iwe adhabu kwako? Sio adhabu. Shekhe, nimekujibu, wallahu a'lam. Hilo A na B
Lakini shehe, ndio naumwa na jipu, je, inanifaa kwamba nisifunge?
jipu.
Jipu, naumwa na jipu, inafaa nisifunge?
Sema maswali yako yote naona tushayajibu haya. Hili tena leo leo tumelisoma hili. Labda pengine ulichelewa kuja au vipi? Tupo eh? Tumelisoma leo hili kwamba kuna kauli mbili. Jamhuri ulama wanaona maradhi yanayokuruhusu wewe kutokufunga ni yale maradhi makubwa ambayo pengine ukifunga yatapelekea wewe kupata madhara au utachelewa kupona ule ugonjwa. Jamhuri wamekuwa na kauli. Lakini wengine wakasema hapana, ni ugonjwa wowote. Qur'ani haikutaja aina ya ugonjwa, imekuja kutaja amu, wa man kana maridhan, imekuja kwa nakira eh? Haikuja kwa taarifu, haikuja wa man kana almarad, man kana maridhan, maana maradhi ya aina yoyote. Ndio maana wakasema, tulipita hapa, wengine wakasema hata kidole au mwana kidole ni mgonjwa huyo, ruhusa ya kula vipi ipo, lakini halazimiki kula. Akitaka kufunga funga yake fanyeje, yakubalika. Na wengine wakasema bora nini, wengine wakasema bora nikufunga mazile aweza kufunga, wengine wakasema bora ni kula. Tumepita leo leo hiyo. Wakasema hata jino, alimradi ni maradhi. Kwa hiyo jipu nalo ni nini tena lauma. Wewe uliokuwa hujaumwa na majipu unawezekana usijue. Mie najua, maana alikuwa ugonjwa wangu zamani huu. Watu wote shekhe wakilala basi wewe utamani ukawaamshe wewe, si ndio? Kwa hiyo shekhe ni ugonjwa pia huo. Kwa hiyo ni kwako wewe na mimi kuangalia yale mapito ya maulama waliopita na ushahidi yao, halafu wewe tafuta gari. Mie sikwambii upande gari gani. Yaani mimi nimechagua hichi kitabu kukifundisha maksudi, sitaki kwamba wewe unifuate mimi. Wewe mwenyewe uchague. Maana shekhe huzungumza kukiwa na khilafu kwamba kuna fulani na fulani asema hivi, ushahidi wake ni huu, na fulani na fulani wasema hivi, ushahidi wake ni huu. We utafute gari unayoona hii yanifaa, ufanyeje? Upande. Wallahu a'lam.
Mwangu kulipa Ramadhani mwishoni wala Ramadhani nyingine inakuwa hukumu yake iko vipi?
Ukikaa kuna khilafu pia za maulama kwamba umechelewa kulipa deni mpaka imeingia Ramadhani nyingine, sababu gani iliyokufanya wewe mpaka uchelewe? Tupo eh? Wakasema hivi baadhi tena wakishafi hao, na nyinyi ndio mashafi, si ndio? Mashafi wanasema bwana, ukifikisha Ramadhani nyingine una adabu mbili, ulipe na fidia juu. Tupo sheikh wangu? Unatakiwa ulipe deni na fidia. Wengine wakasema hapana, ni ile ile tu, hakuna adabu mbili pahala pamoja, unatakiwa ni kulipa tu, lakini kwa wewe inabidi ulipe na deni juu.
Maana mshafi, au sio? Si madhehebu yetu Afrika Mashariki ya Kishafi. Wewe huna dhehebu? Do. Watu wanasema alikuwa hana shekhe, shekhe wake shetani. Wallahu a'lam. Haya, naam.
Nenda swali hili au labda na kuhusu hii ya mtashiriki siku za kuwalingania mtu.
Naam.
Kwa mazingira ya kwetu, inawezekana wengine hatujafahamu, kwa sababu kuna watu wanafunga na ndo kwa mujibu wa hadithi tumekuja hapa, haina mjadala kwamba ina hitilafu au vipi.
Naam.
Tumekuja kwamba zile siku hazitakiwi kufunga, lakini mara nyingi tunapokwenda tofauti hapa inaangukia kuna kundi linafunga siku hiyo, kuna kundi linakula tayari, lakini hiyo moja. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwamba je, huwa wasomeshwa watu hawafahamu vizuri au kitabu hawakitaji? Hilo moja. Lakini la pili, tumeona hapa kwamba kuacha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni kosa kubwa, ingawa sisi wengi tunachukulia sunna ni kitu sisifati hivi. Kwa tumeona hapa wale ambao hawakutunza kwamba ili waliofuzu wamepata hasa vile alikuwa, lakini kuna baadhi pale hawakufuzu. Tukamwona yule imamu pale akasema hajapata kuona kwamba katika kundi lake kuna watu bado wana mawazo yale kwamba ile sunna ilikuwa na Bwana Mtume, lakini wao kama wameipuuzia. Na hili ni swala ambalo pia tunarejea hapa, hukumu zikoje
Haya, kwanza tuje na huu ufahamu kwamba hadithi imekuja kuonyesha kwamba siku ya Idi ni haramu kufunga, pamoja na zile mtashiriki zile mtashiriki pia ni haramu kufungwa, ila kwa watu maalumu ambao wanafunga zenye nini sababu. Je, watu hawalijui hilo au hawafahamu? Watu hilo walijua, vitabu vinasoma, ila yategemea, tatizo ni usomeshwaji, ni usomeshwaji. Kila mmoja ajua kwamba siku ya Idi ni haramu kufunga, lakini yafunga kwamba alivyosomeshwa ile yeye kwake si Idi. Bado narudia. Yesi ndio alivyosomeshwa kwamba kila mmoja ana yake. Sasa ajua yeye bado, kwa anajua ule uharamu kwake yeye bado, uharamu utakuwa kesho, maana ndio Idi kwake. Sio kama nafahamika? Na kwa yule mwingine yeye kule ajua ndio leo, kwa hiyo kwake yeye haramu. Lakini mi hapa bado Idi, maana Idi haiwezi kuingia kama haijafika mwezi kadha, na mwezi kadha kwangu vipi? Bado kwa ajiona yuko, ndivyo alivyofundishwa. Tatizo ni ufundishwaji tu basi. Yaani shekhe, hizi tofauti zetu zote ambazo zipo asili yake ni mashrabu ambayo twanyweshwa. Kila mtu anavonyweshwa na anavyofundishwa, kanyweshwa msimamo gani. Anajua kwamba kufunga Idi ni haramu, wallahi wanajua, lakini ile yeye anajua si Idi, imani yake inamjua. Yaani shekhe, imani kitu chengine, imani ndiyo maana kuna wengine anaona kuna uhalali wa kumuua Muislamu mwenzake kwa sababu mashrabu alionyeshwa hajua yule si Muislamu, mkafiri yule, kwa sababu anaitakidi itikadi fulani, yule mkafiri, si ndio? Sasa kwa kuwa yeye kaaminishwa yule kafiri, kafiri si halali kuuliwa, basi atamua hata Muislamu mwenzake, na ajiona apata thawabu yeye kufanya vile, kwa sababu ndivyo alivyonyweshwa na kaaminishwa hivyo na ndivyo fundishwa. Kwa hiyo huu ni ufundishwaji kwamba wamefundishwa hivyo kwamba yeye pale anaamini kwamba kweli kufunga sikukuu ni haramu, lakini ile kwake si sikukuu anavyoamini yeye. Yeye kwake ni kesho ndio sikukuu. Tuko pamoja eh? Hili moja. Pili, mimi nasahau haraka.
hilo la sunna ya Bwana.
Kuhusu nini kuacha sunna. Kuacha sunna niweke sawa kidogo ulivyoulizia, umesema kwamba kuacha sunna ni kosa kubwa. Tupo hapa tufafanue, sio kuacha sunna ni kosa kubwa, yategemea uachaji. Tupo wale wao uachaji walioacha Waliacha uachaji ambao kweli ni kosa kubwa, mpaka yule akaomba Allah, bora niondoshe ulimwenguni nisiweze kuona tena mambo kama haya, kwa sababu wao walikuwa wanachukia kile kitendo. Tumesoma hapa kwamba walikuwa vipi wengine walichukia. Sasa unapochukia sunna ya Mtume, hili ni kosa kubwa. Lakini sunna kuiacha wakati huchukii, unaamini kwamba hii ni sunna. Sunna kawaida kisheria ni jambo ambalo la khiari, yuthabu fa'iluhu wala yuakabu tarikuhu. Tupo eh? Apata thawabu anayefanya sunna, lakini haadhibiwi mwenye kuacha. Lakini kama uachaji wake si wa kuchukia,
Tatizo lile
ile kuchukia kwamba sunna imethibiti halafu wewe waichukia, hili ni kosa la jinai. Tupo pamoja eh? Lakini tuchukulie mfano kufunga Alhamisi Jumatatu si sunna? Haya, yule aliyokuwa hafungi tutamwambia afanya kosa kubwa, pengine hata mimi nawe hatufungi. Tupo eh? Na hatujui, hatusemi kwamba tuna kosa kubwa. Kwa sababu gani? Hatuchukii, tunaamini kwamba sunna ya Jumatatu ipo na wala afunge Jumatatu hatumchukii tena, tunamuenjoy na kusudia kuenjoy, kwa sio kile kuenjoy kwa maana mbaya eh? Yani kumuhusudi, yani kumuonea kama choyo fulani kwamba na mimi bwana nataka nianze, au sio? Huchukii, unapenda ibakie wewe mwenyewe kwa sababu ni jambo la sunna. Basi uchukiaji kama, yani uachaji kama huu sio kosa kubwa.
tatizo ni kujiunga.
Kuchukia sunna hilo ni jambo baya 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 sana. Tena tutahadhari sana kwamba kumuona mtu afanye jambo fulani akakwambia hii ni sunna, we ukaanza kuchukia pasi na kupata elimu yake. Kabla hujachukia, basi kwanza tafuta elimu yake hilo jambo, muulize. Siku nyingine imethibiti kuwa ni sunna, usije ukaja ukachukia, utaingia kwenye makosa makubwa. Wallahu a'lam. Na mtu mzima ambaye hawezi kufunga alitakiwa atoe fidia, na fidia hana. Ikiwa kweli imeshindikana, basi la yukallifu Allahu nafsa illa usaha. Ikiwa kweli imeshindikana, Allah anasema la yukallifu Allahu nafsa illa usaha. Wengine akasema la yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Lakini iwe kweli imeshindikana, tupo eh? Manake kushindikana ni vipi? Kwamba mtu akishafikia mtu uzima mpaka funga inakuwa kwake imeondoshwa, sheria ya mtu mzima inakuwa zile takalufa zake zote zinakuwa zabebeshwa watu wengine. Nafahamika? Iko hivi, mtu yani mzee anabebeshwa jukumu la kubeba matatizo yote ya watoto wake. Kama kuna gharama, kuna chochote, jukumu abeba nani? Mzee, kwa mtoto wake ambaye hajafanyaje, hajajiweza. Inakwenda hivyo, halafu mtoto akifikia pahala yeye tayari vipi? Anajiweza. Mzee sasa ndo karudi utoto. Inakuwa anasema Waswahili kutesa kwa zamu. Sasa jukumu la huyu mzee liko kwa nani? Kwa watoto wake. Madhali anao watoto, huyu haambiwi hana uwezo, anao. Kama hawataki basi ndio ile itakwenda umeshindwa. La yukallifu Allahu nafsa illa wusaha fattaqullaha mastata'tum. Tuko pamoja eh? Lakini jukumu linakuwa lipo kwa nani? Kwa wale watoto ambao sasa wao ndio wanabeba, si kumbebea funga tu, mpaka chakula. Kwani ule mzee tena anafanya kazi gani anakuwa? Si ndio wao wao wanachangishana kila mwezi, wampelekea mzee, mzee anapata dagaa, maisha yanakwenda mbele. Basi ndio vile vile jukumu lile ni kwa wale watoto wake au wale wanaombebea lile waliobeba, tunasema kisheria wale mawalii wake wanaomsimamia, ndio wao wanatakiwa wabebe jukumu la kumlipia nini? Fidia. Sasa kama na wao tena hawana, Allah hamlazimishi mtu kile ambacho hana uwezo nacho. Tena Allah anamchukulia kama vile kafunga, madhali uwezo hana. Na madhali mwenyewe alikuwa anafunga, lakini umenitizama uzuri, nitazameni tena. Yaani wewe si ulikuwa unafunga Ramadhani, imefika pahala huiwezi tena, Tupo eh? Sasa pengine walipa fidia, basi Allah akupa thawabu kama vile umfunga. Au ndio silipi fidia, to fidia sina uwezo tena, Allah akulipa kama ulivyokuwa ukifunga, wakulipa kabili hakupunguzia madhali ulikuwa ukifanyeje. Haya, yule mtu ambaye alikuwa siku hafungi toka ujana wake, hafungi, ana uwezo hafungi, sasa kafikia uzee, au sio? Alipwe tu funga. Wakati hakuwa akifanyeje? Hakuwa akifunga. Wallahu a'lam.
Ufafanuzi kuhusu katika wanaopokea hadithi kwamba mfano hapa tumesoma hapa kuna hadithi inaonekana kwamba wasimulia na haruthika, lakini juu ya hivyo ndani yake katiwa ila mtu mmoja, lakini pia ikatokea katika ufafanuzi wa shekhe akasema kwamba huyu naye pia ni miongoni mwa thika. Sasa je, katika daraja ya hadithi narudi vile vile pale pale hukumu yake au inakuwa inadhoofika ile hadithi tena?
Haya, hili jambo la kisheria katika masuala ya ulumul hadithi kuhusiana na hadithi, maulama wakasema rijaluhu thiqatu, kwamba vijana wake ni waaminifu, isipokuwa fulani. Kuna ulama akatia jarhi. Hivi ni vitu viwili shekhe, katika vitu vya ulumul hadithi vilivyokuwa nyeti sana. Yani katika ulumul hadithi yani ni kitu kimoja kikubwa sana. Tupo eh? Ndani ya ulumul hadithi kuna topic mle. Katika zile topic kuna topic ni ngumu, hata hao maulamaa wakubwa wakubwa wengine hawakuweza kufungua pazia huko. Katika topic ngumu sana katika ulumul hadithi ni topic ya aljarhi wa ta'dili. Si wengi walio specialize na masuala ya jarhi na ta'dili. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana ukakuta baadhi ya maulama ni wepesi kuwathikisha kitu kwamba ni thika, kwa sababu wao hawakwenda dipu na masuala ya jarhi na nini na taadili. Lakini wale walio specialize na fani ya jarhi na taadili, wao wanakuja kukutilia jarha fulani sio thika. Tuko pamoja eh? Sasa lakini katika sheria pia inasema hivi kwamba si kwa sababu tu kwamba mtu ajeruhiwe halafu hadithi isifae. Tupo eh? Ili hadithi isitumike, huyo atakayejeruhi lazima afasiri jaraha yake. Lazima afanyeje? Aifasiri jaraha yake, aseme kwamba huyu si thika kwa sababu 1, 2, 3, 4. Tunaelewana eh? Akisema tu kwamba huyu sio adil, kisheria ikubaliki. Lazima atafsiri, na akisha tafsiri si kwamba akishafasiri tu pia itakubalika, la, afasiri ile jarha yake, lakini pia iwe na hiyo jarha iwe ni jarha ambayo yakdihu fi sihhati alhadithi, iwe jarha yenyewe inaweza kweli kutia kasoro kwenye kusihi hadithi. Maana iko jarha ambazo hazitii kasoro, tunafahamiana? Ziko jarha. Nikisema jaraha, jamani, usifikirie jaraha maana yake ya kidonda eh? Kwenye lugha tunasema jaraha maana yake ni kujeruhiwa mtu kupitia ulimi, yani kupewa sifa mbaya, ndio jaraha inaitwa. Naomba huyu bwana si muadilifu kwa sababu ana sifa ya uongo. Unasema kajeruhiwa huyu, majuruhu eh? Kwa ile kupewa sifa fulani imethibitika. Huyu si sahihi kwa sababu huyu hana hifadhi hata ndogo, ni mbaya wa hifadhi kwa mfano. Hapa ndo nasema ni majuruhu. Kwa hiyo lazima iwe kafasiri ile jarha, na iwe jaraha yenyewe inapofasiriwa iwe ni jaraha ambayo kweli inatia kasoro kwenye usihiji wa hadithi. Basi hapo hadithi itakuwa kweli haiwezi kufanywa kazi. Lakini tuchukulie kuna alim katea jarha, kasema kwamba fulani ni si thika, na akataja sababu si thika kwa sababu kadha, lakini ikawa hiyo sababu aliyoitaja si sababu inayotia kasoro, hadithi inafanya kazi. Tunaelewana eh? Sasa ndio maana tumeona katika hadithi iliyopita hapa nyuma kwamba wamesema ni thika, kuna mmoja akasema vipi, isipokuwa huyu mmoja si thika. Tuko pamoja eh? Lakini kule kutokuwa thika Katika misamiati ya hadithi ikitamkwa kwamba watu fulani ni thika isipokuwa fulani, pia haijaonyesha kwamba huyu ni dhaifu. Tuko pamoja eh? Kuna alfadhi zinazowathikisha hadithi, ziko alfadhi kama sita, zikitumika hizo zinaonyesha kwamba hadithi ni thika, ila unapishana tu ule uthika wewe unatofautiana. Kwa mfano mtu akiambiwa thiqatun thiqa, hii wanasema ni katika muntaha, yani ni kipeo cha juu zaidi. Ukiambiwa fulani thiqatun thiqa, kwamba ni thika tena thika, maana taukidi, au thiqatun thabtu, wanasema kwamba ni thika aliyekuwa mwaminifu sana. Hii ni katika muntaha, katika upeo hali ya juu, ikitumika kwa maana ni thika wa hali ya juu. Wengine wakwambia thabtun, ni pia ni thika, lakini tofauti na yule. Tuko pamoja eh? Wengine wakwambia muntaha fi thabti, wanakwambia huyu bwana ndio upeo hasa wa uthibitifu. Yani ziko lafdhi kama saba hivi zinaingia katika nini? Katika kuwathikishwa nini marawi, kwamba inakuwa yanaonyesha kwamba hadithi zao ni thika, zinakubalika, ila kuna daraja zile za uthika, hawako wote daraja moja. Kwa hiyo kuambiwa kwamba watu wote ni thika ila fulani, hii haijamaanisha kwamba huyu ni dhaifu. Tupo eh? Kwa sababu kama ni dhaifu wengetaja tafsiri yake kwamba isipokuwa fulani, wengesema liannahu yadhau alhadithi, kwa mfano ana tabia kutungatunga huyu, au yakdhibu, au ana tabia kusema uongo. Kuna alfadhi tunatakiwa tusome sita za kuwadhikisha, na pia kuna alfadhi sita za kujeruhi mtu. Zikitumika jarhi hizo sita, inaonyesha kwamba huyu pia hadithi yake inakuwa si sahihi, lakini pia zinatofautiana pia kidaraja. Sijui nimekujibu kidogo shekhe wangu.
Sawa, lakini sasa kuna mmoja katika ufahamu kwamba nikawa nataka fikra na nifikiria kama huyu ukapata kwanza, labda yeye ndo anaonekana labda kama hivi hadithi labda ambayo ni muongo, lakini juu yake yani au nyuma yake kuna wote ni wa kweli na sifa zao ziko vizuri. Hawezi huyu mmoja kwa pembeni alafu hao wakaangalia kwa hao wote wako vizuri katika
Kwa ulumul hadithi alikubaliki hilo, na ukifanya hivyo basi unatia kasoro hadithi yako, inabidi tusiikubali, kwa sababu utakuwa umefanya irsal, umefanya tadlisi, wanasema umefanya tadlisi, umedondosha mtu ambaye pengine ulitia wasiwasi huyu ana aibu fulani, ukatia kwamba nikimtaja pengine haikubaliki, manake unalaka kulazimisha, lazima kitu chako kufanyeje kikubalike. Uongo unaufanya kwenye mambo ya hadithi, hakutakiwi uongo. Kama kuna wasimuliaji uwataje wote. Kitendo cha kusema si tumuache, hakuna. Ukiacha manake itakuwa kuna inqitaa hiyo, sasa ndio itaingia udhaifu. Sasa sanadi itakuwa ni munqati, na sanadi ikiwa munqati haitakubalika, kwa sababu ili ikubalike sanadi lazima ibebe masharti hayo matano: mattasala sanaduhu binaklin adili dhabiti min an mithlihi ila muntahahu min ghairi shudhudhi wala illa. Sawa, lazima kupatikane adili, waadilifu watupu. Tena mattasala sanadu, iungane sanadi, tena wapatikane waadilifu. Tupo matasalu binaklin adili, tena dhabit, wawe wote wana hifadhi nzuri. Akipatikana mmoja hifadhi kidogo impungua, itashuka kwenye usahihi, itakuwa ni hasan. Tupo eh? Tena anasema huo uadilifu na uunganaji, anasema kuanzia toke ya mwanzo wake mpaka mwisho wake, iwe ni adili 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 mpaka mwisho. Tena min ghairi shudhudhi wala illa, kusiwe na shudhudhi wala kusiwe na hizo nini illa. Sasa wewe ukimdondosha mtu hapo kushapatikana mambo mawili ya illa. Kwanza kule kumdondosha mtu ni illa, unakuwa una illa inaitwa ni mudallis, unapewa sifa ya mudallis, mbabaishaji. Tupo eh? Halafu pia itakuwa imeingia illa nyingine, itakuwa kuna inqita'i sanad, itakuwa hakuna ittisali sanad, itakuwa hakuna uunganaji wa sanad, itakuwa sanadi imekatika. Ni kosa hilo tena. Hadithi ina maana utaisababisha kurejeshwa.
Kwa hiyo ili ikubalike lazima utaje sanadi yote, usifiche mtu. Tuko shekhe wangu, wallahu a'lam.